Leo tuna jambo muhimu, tuna jambo la kuwafurahisha wanachama wetu, washabiki wetu, wapenzi wetu kwa ujumla. Jumatatu, rais wetu wa heshima Bwana Mohamed Dewji, mbunge wa zamani na mwenyekiti wetu wa zamani wa bodi, ametangaza nia yake kuchangia bilioni 2 kwa ajili ya ujenzi wa Mo Simba Arena kule Bunju. Kama Simba Sports Club tumepokea na tunamshukuru kwanza, makofi makubwa kwa Mohamed Dewji kwa mchango wake mkubwa kujitolea kwa ajili ya ujenzi wa Mo Simba Arena. Tulikuwa napokea maoni mbalimbali ya wanachama wetu, washabiki wetu kuhusu ujenzi wa Mo Simba Arena na umuhimu wa klabu kubwa kama Simba kuwa na uwanja kule Bunju. Tuna 80 plus years. Ndani ya 80 years, in terms of infrastructure, kitu pekee tumefanya hadi sasa ni kujenga training ground kule Bunju. Na ni muda mwafaka sisi kuendeleza kile ambacho tulianza kule Bunju, Mo Simba Arena. Kwanza tumshukuru mwenyekiti wetu wa zamani wa bodi Bwana Mohamed Dewji kujitolea, na alivyojitolea tumeona wito kubwa ya wanasimba. Na leo hii tumekuja kuzindua kampeni, sababu tumepigiwa simu, tumepata comments nyingi, na kama klabu ya watu, klabu ya wenye nchi, tumepokea wito ya wadau wetu, na leo tunazindua kampeni rasmi. Tumeamua, tunaweza, Simba yetu, uwanja wetu pale Mo Simba Arena. Leo tunazindua kampeni yetu. Leo Bwana Fedha atakuwa anatoa ufafanuzi kuhusu namna bora ya kusaidia klabu yenu. Sio kwamba Simba tunashindwa, no, tunaweza na tumeamua. But tumepokea wito wenu. Tunajua wana Simba una nia na una hamu ya kuchangia klabu yenu, na kitu kidogo au kikubwa, na tuliona kulingana na uzito ya wito wenu ni rasmi sisi kama klabu na mwenyekiti wetu kuzindua hii kampeni, na kule mbele mwezi wa kwanza tutakuwa nazindua zile mchoro na drawing. Kwa sasa bodi imekaa, kuna kamati maalum ambayo ilipewa jukumu ya kuanza michoro sio tu ya uwanja, kwa ajili ya training complex kwa ujumla, na ile zoezi bado inaendelea. Ripoti ya kwanza iliwasilishwa kwa mwenyekiti wetu wa bodi Bwana Salim Abdalla Mwene, na bado bodi inachambua ile ripoti na inatafuta njia bora ya kuisqueeze na kuilaunch kwa ajili ya public. Kulingana na uzito wa hii project, tuliona kwamba lazima tuoneshe wadau wetu rasmi kwenye hafla maalum. Na kwa sasa, kwa sababu tumepokea wito, tumezindua campaign. Mwezi wa kwanza yale michoro rasmi yataoneshwa kwa wadau wetu ambao ni wanahabari, ambao ni wanachama wetu, ambao ni washabiki wetu na wadau mbalimbali kwenye mpira. Na hivi karibuni tutatangaza lini itakuwa event na kadhalika. But leo Simba tumeamua tunaweza. Simba yetu, uwanja wetu. Tunamshukuru Mo Dewji, tunamshukuru mwenyekiti wetu Bwana Murtaza Mangungu, kwa sababu yeye ndo anajua kinachoendelea. Yeye ndo anajua, amepokea maoni yenu. Na hii campaign inazinduliwa na mwenyekiti wetu. Ningependa nimpe mwenyekiti wetu, kabla tumpe mwenyekiti fursa, tumuite Bwana Fedha atoe mfumo. Tunatumia mfumo gani wa kuchangia club kwenye ujenzi wa hii project. So namuita Bwana Suleiman Kahumbu kutoa ufafanuzi kidogo kuhusu mfumo rasmi ya kuchangia na namna bora tunaweza kufanya hii zoezi.
Asanteni sana. Kama alivyotanguliza kusema afisa mtendaji mkuu, Katika kampeni hii tumejaribu kuandaa njia mbalimbali ambazo zitawasaidia wanachama na mashabiki wetu kuweza kushiriki katika kuchangia ujenzi wa kiwanja chetu. Tumetumia njia kama tatu za kuweza kuwafanya mashabiki waweze kuchangia ujenzi huu wa uwanja wetu. Njia ya kwanza tumetumia mitandao ya simu ya kawaida ambapo ni M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money. Lakini njia nyingine tumetumia lipa namba. Kwa kutakuwa kuna lipa namba ambazo mitandao yote Tigo, Voda na Airtel Money. Kwa hiyo katika namba za Voda nitaomba nizitaje, lakini baadaye pia tutatoa katika platform zetu, tutatoa katika namna nzuri zaidi, tutatoa ikionyesha namba na inasoma jina gani na namna gani ya kuweza kulipia. Lakini for now naweza nikaamua tu kutaja namba ili watu wazijue na waweze kuweza kurekodi. Katika mtandao wa Vodacom ambao ni M-Pesa tutatumia namba 0746 39 47 07. Narudia tena 0746 39 47 07. Kwa hiyo shabiki au mwanachama atakayehitaji kuchangia kupitia mtandao wa M-Pesa atatumia namba hiyo na jina litatokea Simba Sports Club Company Limited. Jina litakalotokea itakuwa ni Simba Sports Club Company Limited. Lakini kwa mtandao wa Airtel ambao ni Airtel Money, tumesajili namba inayosomeka kama ifuatavyo: 0693 68 97 68, 0693 68 97 68. Jina litatoka pia Simba Sports Club Company Limited. Lakini katika mtandao wa Tigo ambao ni Tigo Pesa pia tumesajili namba inayosomeka kwa 0679 33 17 71, 0679 33 17 71. Namba hii pia itasoma jina Simba Sports Club Company Limited. Lakini ukiachana na mitandao ya Vodacom ambao ni M-Pesa, Tigo Pesa na Airtel Money, tumesajili pia zinaitwa lipa namba. Wazoefu wa hizi mambo mtakuwa mnaona mkienda hata supermarket unaweza ukaskani na ukalipia, lakini unaweza kutumia lipa namba ambao ukafanya muamala kwa kulipa kupitia namba fulani. Kwa hiyo namba hizo naomba pia nizitaje katika Tigo ambao ni lipa namba, tumesajili namba 61 79 54, 61 79 54. Kwa mtu ambaye atahitaji kulipa kwa kutumia lipa namba atalipia kupitia namba hiyo na jina litakalotokea litatokea Simba Sports Club Company Limited. Lakini Airtel pia tumetengeneza namba maalum kwa ajili ya kuweza kukusanya mchango hiyo. Namba hii inasomeka pia nayo 95 45 45. Pia nairudia tena 95 45 45. Pia mtu akitaka kuchangia anaweza akachangia kupitia lipa namba ya Airtel ambayo nimeitaja. Lakini pia mtandao wa Vodacom lipa namba ni 53 06 27 2. Hii namba na yenyewe tumesajili kwa jina la Simba Sports Club Company Limited. Narudia tena ni 53 06 27 2. Ukiachana na mitandao ya simu, pia tumewarahisishia watu ambao wanataka kuchangia kwa njia ya benki. Kwa njia ya benki tuna namba ya NMB Bank ambayo NMB account yenyewe ipo katika tawi la NMB ambao wanachama huwa wanaitumia account hii kuweza kulipa michango yao ya kawaida kama ile ada ya wanachama ya kila mwaka. Kwa hiyo namba hii na yenyewe naomba niitaje, ni NMB Bank, account number ni 22 30 66 00 07 1. Narudia tena ni 22 30 66 00 07 1. Jina la akaunti ni Simba Sports Club. Jina la akaunti ni Simba Sports Club. Baadaye kwenye platform zetu tutatoa hizi namba vizuri na majina yanayotokea, lakini na namna gani ya kuweza kuchangia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wanachama na mashabiki wote tuungane kwa pamoja katika kutimiza lengo hili, na ninaamini sote tukiamua tunaweza.